Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY. Tuko hapa na mwanadada NANDY amejitokeza bwana hapa kwa Tanasha Donna Oketch. Baada ya Tanasha bwana kuwa ameposti picha zake kama nne katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amependeza sana kama ambavyo anaonekana. Na hapa watu wengi wanasema kwamba alikuwa na shoot video kwa sababu yuko mbioni kuachia albamu yake. Kwa hivyo yuko katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba bwana anatoa pia na videos. Naona bwana sio audio tu, na ni jambo zuri kweli kweli kwa sababu amestop kufanya mziki kwa takriban mwaka mzima. Kwa hivyo maana yake atakaporudi watu wanatarajia kuja na vitu vizuri zaidi. Haya. Kwa hapa tu akaja akasema kwamba F took me out on a date. Na watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba F ambaye kamtoa out Tanasha Donna Oketch kampeleka date ni nani huyo? Ni Frankie. Ni nani? Ni Faustine au ni nani labda? So F kumbe bwana ni Fendi. Hii ni moja kati ya kampuni ambayo inatoa bidhaa mbalimbali. Na yes, Tanasha Donna Oketch ana kimkoba chake hapa kutoka kwenye brand hiyo ya Fendi. Pesa nyingi kweli kweli ambazo Tanasha amezitumia hapa. So NANDY amekuja na kuandika hapa comment yake ambapo amesema tu kwamba mali safi, kaweka emoji ya moto alafu akamtagi pale Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha akaja akamjibu NANDY kwa kumwambia kwamba nakupenda sana wewe, akamwekea emoji ya love. Huyu akaja akasema ila NANDY bwana, naomba namba zake nimsalimie shemeji yetu. Huyu akaja akasema sio safi tu dada, bali ni mali safi na salama. Kwamba bwana Tanasha sio mali safi tu kama ambavyo NANDY kasema, bali pia ni safi na salama. Okay. Huyu akaja akasema NANDY acha unafiki wewe mpare, au unasema hivyo kumrusha roho Hamisa Mobetto, au kwamba na imekula kwako. Do. Manake hao ni watu wanahisi labda kwa vile NANDY hapatani na Hamisa, so hapa anasema Tanasha ndo mali safi kwa sababu tu amkomoe Hamisa, lakini sidhani kitu kama hicho. Yakaja sawa kwamba Queen akaweka emoji ya crown alafu akasema iseni hatari sana. Okay, huyu akaja akasema tena OG. Huyu akaja akasema wewe ndo mke wa Mondi tunayemtambua Mama NJ. Belle Femme. Hii ni Kifaransa hiki. So huyu hapa anasema licha ya Tanasha kuwa ameachana na Mondi lakini eti anatambua ndo mke wa Mondi. Do. Huyu akaja akasema since Diamond Platnumz use and dump you. Anasema kwamba you are scarce. So huyu hapa anasema toka Diamond Platnumz amemchezea na kumwacha Tanasha kuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni adimu, ameadimika. Huyu akaja akasema mali safi. Huyu akaja akasema kwamba tatizo sasa ni ufeki feki ambao Tanasha yuko nao. Watu wanahisi zile surgery pamoja na lip fillers ambazo Tanasha akaweza kuziweka kwenye lips zake. Wanahisi kwamba kidogo umeondoa ule unatural ambao alikuwa nao. Sasa hivi tunasema ni fake kwa sababu ya zile surgery ambazo alifanya. Mange anasema alifanya surgery ya kutoa mafuta kiunoni, sehemu za tumbo tumbo na nini. Lakini shape lake kidogo hakulifanyia sana marekebisho kama ambavyo let's say Zari alivyofanya. Mange anasema Zari aliongeza pia makalio na vitu kama hivyo, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba lips kumbe ni nzuri bwana, sema wewe ulituonesha zikiwa bado mbichi hazikukauka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba can I take you on a date too? Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba ningepata mtu kama Tanasha Donna Oketch mimi natulia aisee. Naweza ukampata alafu ndo hivyo kakalia tena kuhangaika. Mambo hayaeleweki haya. Akasema bwana nikimpata Tanasha mimi kiukweli natulia kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch anasema kwamba kaka Diamond Platnumz kipolo kinapashwa hakitupwi, na heshimu sana swaga zako baba.
Haya bwana, huyu akaja akasema uhakika kabisa kwa sasa kwamba hope that is a music video. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, toto la Kenya. Yakaja akasema dada, nimeona misidiko yako, nitakucheki baadaye. Huyu akaja akasema the queen with a pretty face Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema niliambiwa uchawi upo ndo naona leo aisee. Huyu akaja akasema kwamba if I can kiss, kwamba if I cannot kiss that lips, anasema I will eat the cake till sunrise. Huyu akaja akasema kwamba this is a Diamond Platnumz cake. Huyu akaja akasema kwamba was not now. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba gifted Tanasha Donna Oketch, so beautiful. Donna kama Donna, pretty Donna. Ukiachana na huo mdomo hivi, hiyo chuchu mmeiona mazee. Anasema ilivyo mali safi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so sexy queen Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba asante, no more surgery Tanasha. Anasema kwamba you know you are fine. Mwingine pia akaja akasema Donna kama Donna. Huyu akaja akasema always you look so pretty. Huyu akaja akasema looking so gorgeous queen, amazing kweli kweli, much love, nice girl. It's her Tanasha Donna Oketch. Diamond Platnumz alimwachaje huyu mrembo I said so beautiful, mchuchu wangu, gorgeous girl, queen kama queen. Tanasha Donna Oketch, kabla ya huu mwaka kuisha, nataka nikuone wewe. Kuna mtu ambaye kiukweli anakupenda sana. Anasema kwamba na anakupenda kwa moyo wake wote. So kabla ya huu mwaka kuisha, anasema kwamba tafadhali naomba niwaunganishe nyie watu wawili.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.